In Christ is staying connected to God. And how do we abide in Him? How do we stay connected to God? We stay connected to God through His word. Bwana Yesu asifiwe. This one, tuliambiwa this one is the manual for Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ndio kipondozi yetu kwa kanisa la Kristo tunapojiandaa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So we must remain connected to the word of God. Hallelujah. And how do I become connected to the word of God? One way, ama njia moja ya kukaa katika unganiko la Kristo ni kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Reading the word of God. Kulisoma hilo neno na hilo neno kupata nafasi katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali maandiko inatuambia na neno lake lisitoke in our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Katika sijui nitaisema aje. Kwa Kikamba inasema masengeano ma ngoo situ. Bwana Yesu asifiwe. Yani deep in our heart, let the word of God be there. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno litapatikana haji hapo kama Mkristo, litapatikana kupitia kulisoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa uniulizie jirani yako kama yeye huwa anasoma neno la Bwana. So the moment that we read the word of God, wakati ambapo tumesoma neno la Bwana, we will stay connected to God. Because the word of God, tunaambiwa neno la Bwana inatuongoza. Hallelujah.
Amen.
Hatujui njia, hatujui pa kuenda, hatujui ni hatua gani tuchukue, lakini tunapolisoma neno hili ambao ni mwongozo wetu, it guides us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Wakristo hatutapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona na tumeshuhudia ama tumeexperience wateule wakiwa wamepotoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamepata injili potovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameambiwa wafunge mpaka wakufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sio neno la Bwana. Haleluya. Upotovu huu unapata nafasi wakati ambapo hatujui neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo mimi nimesoma neno la Bwana, wakati ambapo ninajua Mungu anataka nini na mimi, sitaweza kufikia ile hatua ya kupotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama itafika wakati nitasikia ama nitahubiriwa lisilo la kweli, Roho wa Bwana aliye ndani yetu anatuambia ya kuwa atatukumbusha kila neno ambalo tulilisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila neno la Bwana likao ndani yetu atatukumbusha, na hivyo tutakuwa na uwezo wa kujua na hili ni ukweli na hili si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kanisa la Kristo, ndiposa tuwe imara, lazima tukae tumeshikamana na Kristo, lazima tukae connected. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua vizuri kuna network kama nchini Kenya kuna network inashika vizuri na ingine ishiki vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tunajua yenye inashika vizuri. Wewe ni hiyo inashika vizuri ama wewe ndio hiyo haijashika vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni Safaricom ama wewe ni sitasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni hizo zingine zenye hazishiki vizuri. The same way to the kingdom of God. When we are connected to God, we are able to access the things of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutayafikia yale mambo ya ufalme. Tunapomwamini Mungu, tutajua ya kuwa na waaminio Mungu ni nini ambalo watalipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the first way of being connected to God is reading the word of God. Ni kulisoma neno, because the word of God, it guides us. Nimesema leo sitahubiri, leo nafunza. Na lingine ni trusting in him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia pale Psalms, tukiangalia Psalms 120, 120, hiyo ni mstari ambao tunaijua vizuri. 125, 125, Psalms 125. Tukiangalia Psalms 125, kwanza mstari wa kwanza inaongelea ambao that those who trust God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another way of being connected to God is trusting him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whom do you trust? Do you trust God? Do you trust your family members? Wewe unategemea ama unatumainia sana marafiki zako, unatumainia sana walio wa karibu nawe, ama unamtumainia Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whom do you trust?
If you are connected to God, if you abide in Him, He becomes your first friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuwa rafiki wako wa kwanza. Haleluya. Na hivyo utapata nafasi ya kumwamini.
Amen.
Na hapo maandiko anatupa ahadi ya wanaomwamini. Anasema, and those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So trusting in God gives us endurance. Bwana Yesu asifiwe. It helps us to endure all situation.
Amen.
Yaani inatupa kustahimili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kuna hali zingine ambazo hata marafiki hawawezi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazazi wetu hawawezi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. But what does the word tell us? It tells us that it gives us endurance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupa kustahimili tukimngojea Mungu. Lakini wakati ambapo tumetumainia marafiki, unaweza kuwa umewapa kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Niko na hitaji ya 100. Ninajua nikipigia fulani fulani atanipea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini asipokupatia, what happens? You lose heart, isn't it? Tunakosa moyo ama tunakufa moyo. Lakini wakati ambapo mioyo yetu inamtumainia Mungu, mioyo yetu haitafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakufa moyo because we know our God comes in his time. He comes in his season. Ndio maandiko inasema, and those who trust the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. We are mountain. When you trust God, even if troubles come, you will not be shaken. Hata kama hali ziko ngumu aje, hautayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? God has made you to be firm. Mungu amekupa kuwa imara, anatupa kuimarika zaidi. And in the world that we are living today, we need to trust God more. Bwana Yesu asifiwe. Maana hali hazikui nzuri. Troubles they are not ending, ni kama zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama hali za uovu zinaongezeka. Hivyo sisi kuwa imara, au for us to stay connected to God, we need to trust him fully. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako tumwamini Mungu. Ile ingine ni nimesema ya kwanza ni reading the word of God, trusting God, na ingine ni obeying the word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulitii neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema na Mungu yuko mbinguni anatazama kulitimiliza kila neno ambalo liko katika andiko lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we obey the word of God, we give God room to work in us. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umetii Mungu, unafungua nafasi ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Like for example, tukisema you want the Lord to rebuke the devourer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka Mungu amkemee adui shetani ambaye ameingililia katika mapato yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ni andiko gani kwanza tunapaswa kulitimiza? We give our tithes, si ndio? We give our offerings, our first fruit. Si hivyo ndio neno linasema? So wakati ambapo you have not given out your tithe, wakati ambapo hujatoa fungu lako la kumi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu uko mahali pale unaomba, Mungu, ninaomba umkemee huyo adui shetani ambaye ameingililia katika pesa na mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kama Mungu atajibu? Atajibu? Hapana, hatajibu. Kwa sababu gani? Haendi kinyume na neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima alifuate neno lake, alitimilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama maandiko inatuambia, give me the first fruit, give me the 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I will rebuke the devourer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the law of the kingdom of God for the devourer to be rebuked is you being faithful to the tithings, to the givings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano mwingine, mahali ambapo anasema na mkono wangu sio mfupi. That is in Psalms. Hiyo ya kwanza tumesoma ni Malachi 3:10 before chapter 3 hapo mpaka 10. Yenye anasema you give to him the 10%. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ingine, mfano mwingine ni wa Psalms 50. Psalms 50.
Si 50, lakini nitaangalia alafu nitawaambia. Lakini hiyo neno linasema ya kuwa my hand is not too short for me to save you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But what has limited God from saving us? Hiyo maandiko huwa inasema aje? Ningeomba John atutafutie. Yes, Isaiah. Is it 50, is it 59? Yeah, 59 chapter 1. Isaiah 59 chapter 1 inasema, "Surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. For your hands are stained with blood." And hapo inaendelea ikielezea vile ambavyo maandiko ilikuwa inasema, but hapo there is somewhere mahali God is limited. Bwana Yesu asifiwe. His hand, anatuambia kuwa his hand is not too short, yaani mkono wake sio mfupi sana kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala masikio yake hayajatiwa nta ama hayajafungika kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But there is something that is limiting God. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapo, but your iniquities, we see sin can limit God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we see sin can limit God.
Amen.
So there are some things that does not happen in our lives, not that we are not saved. Si ya kuwa hatujaokoka, si ya kuwa hatuombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu hatujajua neno, hatujajua ni nini Mungu anataka, na hatujajua ni hatua gani inafanywa ndio Mungu alitimilize hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo tunaenda kinyume naye na hatumrejee, mkono wake unakuwa mfupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa hawezi kutuokoa, ingawaje angependa kutuokoa, lakini hawezi kuenda kinyume na neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word is saying clearly, is hard for us to save us. We must be holy. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee katika utakatifu. Haleluya. Lazima tuenende katika njia zake. Lazima tumheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tulijue neno, tujue ni hatua gani za Bwana anataka tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama tunataka ombi letu limfikie Bwana, maana anasema masikio yake hayazibika kiasi ya kuwa hawezi kusikia. Lakini ni nini? Dhambi. Dhambi ni kitu kingine ambayo inaweza kulimit God. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaona some example za vitu ambazo tunaweza jizuilia Mungu kutufikia. Moja, unataka devourer, the devil, shetani akemewe kwa uharibifu, na wewe sio mwaminifu kwa Mungu, haitawezekana. So we have a duty for us. First we obey the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Let us obey the word of God so that we may give God the room. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tumejifungia, tumefunga mlango. Umefunga mlango wako wa baraka, umefunga njia zako, nimefunga zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefunga kwa njia gani? Nimefunga wakati ambapo sijalitimiliza neno la Bwana. When I don't obey the word of God, and God will not go against his word to favor me. No, God wants us to align to his word so that the heaven may have the backup of the word to be manifested in our lives. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijakuja kushambulia wale hawatoi fungu la kumi, lakini si umeona mahali unajizuilia. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo umepewa 100 na hujatoa 10, shetani ameingililia akachukua hiyo 100 yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umeona ni wewe umefungua mlango. Si ati Mungu asikii maombi, si ati pastor hajaomba vizuri. Hapana, ni wewe umejizuilia. Haleluya.
Amen.
Wale ambao hatutoi fungu la kumi, wewe ni wewe umejizuilia, umekaribisha shetani. Hata ukituambia tumfukuze, utatuchosha bure, hataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because even the devil knows the word of God. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa anaambia Yesu Kristo aje, it is written. Alijua aje imeandikwa kwa sababu anajua neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even the enemy knows, the enemy, our accuser, the enemy knows the word of God. So he knows what is right and what is wrong. Bwana Yesu asifiwe. So he has the knowledge of the word. He can stand and accuse you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even though we may stand and say every Accusation raised against us. Lakini accusations zingine kama ni sisi tunajiletea, tuziondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio shetani akikemewa aende, na si wewe si ukuwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio shetani na ndio mkono wa Bwana uonekane, na ndio asikie ombi lako, na situkae maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Situfanye yale ambayo ni ya Ukristo, tufanye yale ambayo yanapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, situyatende yale ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Situkue kama Daudi. Maandiko inasema ya kuwa na Daudi, he was a man after God's heart. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ule mtu ambao Mungu alimtamani zaidi, alitamani kumfuata sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ya kwamba Daudi alikuwa amekamilika, hapana, lakini alikuwa ametambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo alikuwa anakosea, tunamuona anamrejea Mungu, tunamuona hata wakati ambapo anatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaahidi Mungu anatubu na anageuka. Haleluya. Lakini sisi tunatubu na tunaendelea. Haleluya.
Amen.
Sisi tutakuwa Daudi kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo tunakuwa kama Daudi, tunasoma chapter nyingine ya Daudi ambapo anatubu. Anatubu hata kutoka kwa tumbo ya mama yake. Unashangaa alitenda dhambi gani kwa tumbo ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. He went to a deep repentance. Bwana Yesu asifiwe. His heart desired for God. Yaani moyo wake ulimtamani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alijipata mikono yake iko na damu ama ametenda uovu, haikuwa mapenzi ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaona wakati ambapo anamrejea Mungu, anatubu dhambi zake, anatubu dhambi za kizazi. Hallelujah.
Amen.
And he turns to God, and God find a place, and he says, this is a man after my God heart, because the heart is sincere to God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo moyo uko wazi kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Natamani kuwe kama Daudi katika repentance, katika kumrejea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wacha mioyo yetu ikampende. Let us obey the word of God. For God to work in us, we need to obey the word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Examples ni mingi, ni vile wakati hatuna. Ningependa tu tugusie alafu tukamilishe. Kwanza tuende tu exercise that one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point nyingine ambayo nilikuwa nataka tuliongelelee ni obeying the word of God and fearing God. The fear of God is another way of abiding with God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni njia nyingine ya kukaa connected to God, fearing God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwogopa Mungu ama kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui hiyo nitaiweka aje. Ni kicho cha Bwana, si ule woga wa kawaida, si ule woga ambao tunaogopa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kicho cha Bwana sio hiyo, si ile ati kwa sababu umekuja kwa kanisa unatembea umenyenyekea. That is not the fear of God. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wote hatukae kwa kanisa. But there is the fear of God. Yaani kicho cha Bwana. When we fear God, we will be connected to him. Bwana Yesu asifiwe. Woga, huo woga ambao tunaongelelea si woga ule ambao tunaogopa watu ama wafalme ama tunaogopa evil spirits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengi wetu tunaogopa mapepo sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ule woga wa kama wakati wa corona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tuliogopa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijifunika mdomo, tulikaa nyumbani, tulifanya vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Because we had the fear of the disease. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ule woga wa watu ama wa natural disaster ama kitu mbaya, hapana. The fear of God is the ni ile kicho, sijui nitaiweka, the reference of God, kile kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ambao you respect God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa na kicho cha Bwana haitategemea uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mstari mmoja ambao tulikuwa tunafunzwa tukiwa Sunday school. Tunaambiwa na macho ya Bwana yako kila mahali, yakitazama uzuri na ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi ni ule tunakumbusha Mungu aangalie uzuri tulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ubaya tunamwambia afunge macho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamwambia Mungu, kumbuka yale mazuri nilimtendea. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie akumbuke yale mabaya ulimtendea. Unataka tu Mungu akumbuke mazuri? Hapana. Maandiko inasema the eye of the Lord.
Yaani macho ya Bwana yako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ya kuwa the eye of the Lord is everywhere. Ya, mimi kama Mkristo, kama mtu ambaye ameokoka, ambaye anamfuata Kristo, nikijua macho ya Bwana yako kila mahali, hata wakati ambapo niko peke yangu na simu yangu, macho ya Bwana yako hapo, nitatenda yale mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua macho ya Bwana yako kila mahali, hata kazini, hata kwa nyumba, hata wakati hakuna mwingine atakuona, utatenda yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Because you will have the fear of God in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utakuwa na kile kicho cha Bwana ndani yako, na hiyo kicho cha Bwana kitakuongoza usitende yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatazama mabaya na mazuri, atazami mazuri peke yake, hata hayo mabaya unatenda anatazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the word is telling us that he is a fair judge. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia akutendee ama akukumbuke kwa yale mazuri ulitenda, na yale mabaya unataka afanye aje? Hallelujah.
Amen.
That's why we should have the fear of God in us. When we have the fear of God, maandiko inasema, and the fear of God is the beginning of wisdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tutapata Proverbs, tukisoma Proverbs chapter 1 verse 7. Niko karibu kumaliza. Proverbs chapter 1 verse 7. Leo nilisema sihubiri, nafunza tu. Ndio tumshike Mungu vizuri na tuenende na yeye. Ndio pasa akuwe na kazi rahisi, akitamka baraka zinatiririka. Proverbs chapter 1 verse 7 inasema, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fool despise wisdom and instruction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My key point here is the fear of the Lord is the beginning. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha wakati ambapo nitaanza kumwogopa Mungu, wakati ambapo nitajua Mungu ananitazama kila wakati, wakati ambapo nitajua Mungu anafuata hatua zangu kila wakati na nimuogope, hekima inaanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. I begin to have the wisdom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo wisdom itaonekana aje? Kuna mambo watu wengine wote watatenda, lakini wewe hautatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
You have the wisdom of God. Hallelujah. And the wisdom of God is in you.
Amen.
The Spirit is in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God will lead you and tell you, my son, my daughter, this is not right. Do this. This is not the way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Follow this is the way. Bwana Yesu asifiwe. So when the fear of the Lord is in me, there will be a change.
Amen.
Kuna kitu ambacho utaona. Watu wengine wanaweza amua kufuata njia fulani na isikuwa ya Mungu, lakini wewe hautafuata ile njia. Tunaweza kuagree kufanya jambo na ikuwe si jambo ya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema tukidiscuss tu agree kitu ati unakataa unasema Mungu alikwambia si hiyo. Hapana. There is a way, yani kuna ile lifestyle ya watu. Bwana Yesu asifiwe. We have many lifestyles zenye zimekuja, ama njia ama mbinu za kufanya mambo, zingine za kurahisisha mambo, plan B.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zingine ni za kuenda haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when men of the world choose their ways, wewe kama mtu ambaye ako na kichwa ama anaogopa Mungu, you will realize this is not the way, na utaenda kwa njia ile. Bwana Yesu asifiwe. So the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So if you want to be wise, fear God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The fear of the Lord, it makes us, we become close to God. We abide in Him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma mahali ambapo tulianza, tulikuwa tunasoma our theme ilikuwa abiding in Christ, na ilikuwa John 15 verse 4 na 5. So nikimalizia nataka ni connect na 15 verse hiyo chapter 2. Hiyo chapter 15 verse 14. Hiyo chapter John 15 chapter 14 inasema, you are my friends if you do what I command. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, wewe ni rafiki wa nani? Sasa alituambia unaweza penda kila mtu, lakini rafiki ni wewe unachagua.
Wewe ni rafiki wa nani?
Nani atakuwa rafiki yako na nani hatakuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupenda ni kupenda kila mtu.
Kila mtu.
Lakini rafiki ni wewe unafanya nini? Unachagua. Haleluya. Hivyo inamaanisha hata unaweza penda Mungu lakini ukose kumchagua kuwa rafiki.
Amen. Rafiki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kumpenda Lakini ukose kumchagua kama rafiki.
Rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo itakuwa aje? Wakati utakuwa unampenda Mungu lakini ukose kumchagua kama rafiki, itakuwa hivi. Itakuwa hivi, utampenda lakini ukose kufuata maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kanisa utakuja, Bwana asifiwe, kama vile tumefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni maombi tutaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kutoa utatoa, lakini utatoa kulingana na neno, maana humpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatoa ile coin ilibaki jana ya boga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama ni fungu la kumi ulipewa 10,000, ulipewa 100,000, badala ya kutoa 10,000 utatoa 5,000 na usema hata pastor akiona hiyo itakuwa pesa mingi, si ndio? Hey, hiyo ni kupenda Mungu lakini hujamchagua kuwa rafiki. Haleluya.
Amen.
Ningependa leo tuchague Mungu kuwa tumpende na tumchague kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By obeying the command. And that's why the word is telling us in John 15 verse 14. You are my friends. You are my friends. Hii ni maneno ya Kristo. Anasema you are my friends. But anapeana condition if. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tukiongea, wewe ni rafiki yangu, lakini kuna condition, si ndio?
Amen.
So the word is telling us you are my friends if you do what I command. Hallelujah.
Amen.
We are friends of Christ Jesus. Sisi ni marafiki wa Mungu ikiwa tutafanya yale ambayo anatuagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa tutafanya yale ambayo anatuagiza, he is our friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We become friends of God by fearing him. If we fear God, we will obey his command. Si ndio? Si hata wewe unajaribiki uone mtoto wako kama anakuogopa, si ndio? Unamwambia usifanye hivyo, ukifanya hivyo nitakuchapa, si ndio? Unaona kameogopa, si ndio? Yeah, hiyo kicho. He follows the command. The same to our God. When he tells us, don't go this way, don't do what is evil before my eyes, in secret or in public. Zingine tunaweza kuwa tunaogopa, tunaweza kuwa tuko wazuri sana kwa sababu tuko na Wakristo wenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaogopa pastor atakuona, unaogopa dada fulani ataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini there is an avenue, yani kuna ile space inakuwa inaitangwa personal space. Na wakati uko na personal space, wakati uko mahali ambapo hakuna wadugu, Bwana Yesu asifiwe. Matusi ni rahisi kutoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Wakati uko kazini, unajua hapo hakuna mtu wa Revival Mega Ministry anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unafanya mahali pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonyesha your true colors. Do you show the other side of you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumejua tukiwa na kicho cha Bwana, ikuwe tuko kanisani, tuko nyumbani, tuko kazini, tuko njiani, tuko nyumbani kwetu, uko wewe peke yako na simu yako, utakuwa hata unaogopa nini unatazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini macho yako yanaona wakati unasikiliza peke yako? Siku hizi kumekuja vitu zingine hata si lazima mtu aone kuna kitu umeweka kwa masikio, haizi jua nini unasikiliza. Wakati unasikiliza ukiwa na kichwa cha Bwana, utasikiliza yale ambayo ni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unatazama video au utatazama video zote, utakuwa na kichwa cha Bwana, maana utajua mahali hapa si yuko peke yangu, macho ya Bwana yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ya kuwa I am not alone in this. Na ndiposa tutakuwa balance wakati ambapo tunaambia Bwana atukumbuke katika hali zetu, si hali wakati ambapo ni shida, hata wakati ambapo tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe ruhusa wa kutazama njia zote. So let us have the fear of God. The fear of the Lord brings protection and long life and blessings. Nikimalizia Proverbs 10:27. Proverbs 10:27, I want to conclude with that. Proverbs 10:27 inasema, msome na mimi hapo tunapomalizia. Proverbs 10:27. Proverbs ni Wafilipi 10 27 inasema, I was there when I set the heaven in the place, when he marked out horizon, the face of the deep.
Si hapo 10:27. Nasoma 8 10:27. 10:27 inasema, "The fear of the Lord adds length of life," ama it brings long life, but the years of the wicked are cut short. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kicho cha Bwana kama kanisa, kama mteule kibinafsi, kitakupa maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the years of the wicked are cut off. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It may prosper for some years, but cut off short. Bwana Yesu asifiwe. But them that fears the Lord, they will have a long life. When you look at the word of God, Abraham feared God. He obeyed him. When you look at Job, Job feared God. He turned away from evil. Hata wakati bibi yake anamchochea, kuna wakati mwingine hali zingine zinatuchochea tutende uovu. Remember Job. Job alichochewa mpaka akaambiwa na siumtusi, but he did not go to the ways of the evil. When we look at David, as we have seen, David feared God, he worshipped God. When we look at Israelites, they feared God. Even it reached a point walikuwa wanaambia Moses, "Sisi hatutaki kumkaribia Mungu, wewe enda uongee na yeye ukuje utuambie nini amesema." So we have looked at abiding in Christ. Finally, brethren, wacha tukae connected to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. It is the beginning of wisdom.
Amen.
Let us trust God. Let us read the word of God. Let us obey God. Let us not limit God. Usizuilie Mungu kufunuliwa kwako kwa njia zako. Wacha tujue neno, maana tukilijua tutajua ni nini tupasavyo kutenda. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa neno lako umetufunza asubuhi ya leo. Tunaomba Jehova ukatusamehe, maana ninajua hatujakamilika kwa njia moja ama lingine. Wakati mwingine hatukuogopi wewe, bali tunaogopa wanaotutazama, waliye wakuu, waliye ni wa viongozi wetu. Tunaomba utusamehe tukakuogope wewe, tusaidie tukakuamini wewe, tusaidie tukalisome neno lako Jehova. Tunaomba Baba ukatuongoze, hata kama vile ambavyo umetuambia, we abide in you and you in us. Lord, I pray, may you abide to everyone who has heard the word this morning in the mighty name of Jesus. Let your word find a place to work in us. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.